Zako ambazo ulikuwa unazitamani kufika sasa hivi umefika kwa asilimia ngapi?
Ndio kwanza inaanza. Ndio kwanza inaanza. Siwezi kusema asilimia ngapi, lakini ndio kwanza inaanza. Nachoshukuru mimi kwamba njia yangu ya mafanikio nimeonyeshwa. Cha muhimu ni mimi kupambana ili niweze kuyafikia. Yeah.
Anjella pia ni msanii ambaye katika game, lakini pia kuna competition sana na wanawake. Watu wanapokushindanisha na watu wengine, kitu gani ambacho huwa una feel wewe?
Kwa sababu nishazoea kuona watu wanapambanishwa. Mimi kama mimi huwaga sihitaji kupambana kusema kwamba nishindane, lakini napenda kupambana nifikie kile ambacho nilikuwa nakihitaji. Kwa hiyo mimi kwa sababu nishaona sana kwamba wanapambanishwa, ni kitu ambacho nimeshakizoea, lakini mimi kama mimi, jenda yangu mimi kama mimi ni kupambana kufikia malengo, sio kukubali kushindanishwa tu, lakini nipambane ili nifikie malengo.
Okay. As you know, kushindanishwa na watu kwa mtazamo wako inajenga msanii kupanda ama kushuka?
Kupanda kwa sababu unapata hasira. Yeah, unafanya kazi, utoe vitu vikali, watu wakubali, uzidi kupanda.
Anjella pia ni miongoni mwa watu ambao unatamani au unafurahia hivi jinsi mashabiki wanavyokufananisha labda na timu fulani na timu fulani na msanii fulani na msanii fulani.
Sidhani kama kuna mtu anapenda, lakini naweza nikarudia kusema kwamba ni ile nipambane nifikie malengo, ila sidhani kama kuna mtu anatamani ile kuwekewa upinzani ambao si mzuri. Yeah.
Sasa hivi Anjella, tumeona umetoa single, vipi kuna EP yoyote ambayo inakuja kwako Anjella ama album yoyote?
Ni surprise. Yeah.
So labda next track lini tena Anjella?
Soon. Yeah.
Asante.
Vipi, tuna mgeni pale Konde Music pale Awilo.
La mwisho, la mwisho.
Vipi, tutegemea lipi kupitia kwa Awilo kwenye muziki wake?
Kuna connection ambayo nimeipata. Kwa hiyo nadhani pia njia yangu kwa upande mwingine pia imesafishika.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mengi pia yatakuja.
Safi sana. Vipi Awilo kwa sasa hivi amefanya kazi ngapi kwa Konde? Maanake amekaa muda mrefu pale.
Hiyo ni siri ya management.
As you know,